Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha tukakufanya wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala shari'atin min al-amri, ukawa umesimama juu ya sheria ambayo ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na jambo ambalo Allah azza wa jalla amelikusudia kwako wewe. Kwa hivyo fattabiha, ewe mtume, fuata ile sheria aliyokuteremshia na aliyokuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amri. Amri hii inafuatwa na makatazo, nahi. Na nahi inayokuja mbele inasema wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate hawa za wale wasiojua, usifuate matamanio ya wale wasiokuwa na elimu, usiwafuate. Siku nyingine akawaambia kama alivyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, akatoa maneno mazito kuambia sahaba wake, kuambia Waislamu kwa jumla, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, enyi Waislamu, itakuja wakati nyinyi mtakuwa mnafuata mienendo ya wale waliotangulia nyuma yenu. Faqala as-sadiqu al-masduq shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'i, mutaifuata mienendo ya waliotangulia kabla yenu shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa. Akawaambia Waislamu, bado maneno yake yanaendelea alayhi salatu wassalam, hatta law dakhalu juhra dabbin latabi'tumuh, yani enyi Waislamu, katika kule kufuata kwenu wasokuwa na elimu, wasojua, wale waliotangulia kabla yenu na wote wasokuwa na elimu wasojua kwa jumla, kule kufuata kwenu kutakuwa ni hatua kwa hatua mpaka kiasi ambacho lau wataingia katika shimo la burukenge na nyinyi mtawafuata humo ndani katika hilo shimo. Kwa hivyo hata wakaingia katika shimo la burukenge, tutaingia sisi, tutawafuata. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walistaajabu na maneno haya, wakataka kuhakikisha hawa waliokusudiwa na maneno haya ni kina nani. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-yahud wan nasara, hivi Mtume wewe unawakusudia Mayahudi na Manasara? Maana hakuwataja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, wala hakusema naam, bali aliwaambia faman, nani wengine watakaokuwa wanaokusudiwa wasiokuwa hao? Jamaa wanasherehekea siku ya kuingia kwa mwaka mpya, ni siku ya kusherehekea, maana tuanza mwaka mpya wa kalenda ya Gregoria, kalenda ya kizungu ya Januari tarehe mosi usiku. Kuna umuhimu, maana tuanza mwaka mpya wa 2025. Waislamu na sisi tukadhani ya kwamba pia sisi tukifika siku ya tarehe 1 Muharrama, pia sisi kuna haja ya kuadhimisha siku hii, maana tuanza kalenda mpya ya Hijiria.